Harambee! Basi, wewe Kibore, kuja ongea hapa dakika moja.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. If you are a new member, remember to subscribe on this channel, to like and share. For my returning viewers, may God bless you so much. If it is the first time, this is MikeAns K254, and thank you for a great support each and every time. Today's reaction is that William Samoei Ruto rejected in Bomet. So watch this video, the way people are shouting wantam, wantam, wantam. Then I will come for more reaction, but remember to subscribe on this channel because sometimes you watch but you forget to subscribe. Subscribe to support this channel. Thank you.
Salala. Salala. Akwek chu kong'ete buisiekab Kein akoi Kiptuno, akoi Cheberet, akoi Koitebes, akoi Saos, komi yu tugul. Ongekatkei en kainetab Jesu kele.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Tunasema tutam. Na huyu Caleb. Huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi, kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi. Harambee! Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awapende sana.
Harambee! Basi, wewe Kibore, kuja ongea hapa dakika moja.
Salala. Salala. Akwek chu kong'ete buisiekab Kein akoi Kiptuno, akoi Cheberet, akoi Koitebes, akoi Saos, komi yu tugul. Ongekatkei en kainetab Jesu kele.
Hello. Hope you have seen what I mean, and may God bless you so much for a great support. By the way, this is a great, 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 great. God bless you so much, my supportive people. This is Kenya, whereby kila mtu ameenda against na our President William Samoei Ruto. Someone can ask me, mbona unasema hivyo? Bomet ambayo inapatikana ile ambayo ni kaunti ambayo kiongozi ni kijana wa Moi ambaye anajiita Eugene, na so kumepatikana whereby kila mtu kwa kongamano akiwa against William Samoei Ruto. Then not only William Samoei Ruto but also Murkomen. Murkomen kajikuta hatarini whereby watu wamekataa kusema two term, wote wanasema tu one term. Na as we are talking now, William Ruto ameshtuka ni kwa nini kwa ground mambo haiendi jinsi alitazamia. Why? Because jana akiwa kanisani pale, matamshi yake inaonyesha tu ya kwamba ameingisha uoga fulani. Ni kwa nini alisema hivi? Watu waliochaguliwa kwa chama cha UDA, saa hii ni wakati wa kufanyia wananchi kazi, na kama mimi rais wenu kaa nishaiwakosea I'm ready to say forgive me na niwafanyie kazi. So naweza sema ya kwamba saizi William Samoei Ruto amejua ya kwamba things is not well in ground. Amejua mambo yamezidi kuchemka kwa ground, na that's why unaona anang'ang'ana kurudisha ile trust aliyokuwa nayo, lakini imeshindikana. Huku ni Bomet ambayo population ya watu ambao wako pale ni Nandi, but kama hao wanaweza enda against yeye na kusema kwamba one term. Not only that, Rigathi Gachagua leo amekuwa the same same place, watu hadi anaambia watu ya kwamba geukeni, angalieni kamera mkisema one term. Umeona mtazamaji? So before we proceed with this reaction, please remember to subscribe on this channel. Please, please, please. That is my humble request. Is not a command, is a request. Subscribe so that we can hit our target of 1K, 1000 subscriber. Please, please, please. That is a great support you can support on this channel. Let us proceed. Wajua kwamba miezi zimebaki takriban miezi 16, 17 tufike kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi wa 8 mwaka 2027. Na as we are talking now, kuna siku niliwaambia kwamba each and every day mambo yanavyozidi kuendelea ndivyo William Samoei Ruto anazidi kupoteza kura each and every time, each and every time, each and every time. Na sasa hapo ndipo amerealize things is not good in ground. Huyu mtu ambaye ananyima president usingizi ni nani? Kikundi kinazidi kukua kikubwa, mtazamaji. Kikundi ambacho Rigathi Gachagua anaendesha si kikundi kidogo. Tumeona leo Kisii watu jinsi walivyokuwa wametoka. Okay, hiyo si shida. Tunaona jinsi Edwin Sifuna anamnyima usingizi. Tunaona jinsi Babu Owino anazidi kukaza kamba. Tunaona jinsi James Orengo pia vile vile. Tukienda Trans Nzoia, George Natembeya hajarudi nyuma. So ukiangalia those percentage, Matiang'i ndio huyo yuko hapo, na jana alisema hivi kwamba niliweza kuchunga exam ama mtihani haukuweza kuibiwa, na I want to assure you that we will protect our votes. You just vote, then we as a leader, we will protect our votes. So those words zinanyima our president peace of mind. So according to you, according to your observation, what do you think? Je, the votes of William Samoei Ruto is increasing or decreasing? Because siku zimebaki chache tuingie kwa campaign original. And Edwin Sifuna amesema hivi kwamba atafanya hii campaign up to December, then relax, then January next year hapo ndio kutachacha kabisa. So Bomet watu wamekataa two term. Na mambo yanazidi kuchemkia William Samoei Ruto. So if you are a new member, please, I want to request you to comment on this channel, to like and to share. Please, please, please subscribe on this channel. Thank you. May God bless you so much, my viewers. Yours, MikeAn's Reaction and MikeAn's K254. Thank you. May God bless you so much. Thank you.